Mikono sasa.
Chama imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania.
Kamati kuu kwa upande wa Zanzibar. Leo ni siku maalum tuko hapa. Kikao chetu hichi kitakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni hii ambayo wewe kama mwenyekiti wa kikao hiki.
Wazalendo, wajumbe, mbona kama mna baridi baridi hivi? Au ndio ajenda tu? ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari Zanzibar mpya, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Asanteni sana. Wa chama chetu ambaye ndiye katibu wa kikao hiki, ndugu naibu katibu mkuu mstaafu na waziri wa afya na mjumbe wa kikao hichi, ndugu wajumbe, na nafikiri tuna mwalikwa mmoja kwa sababu maalum. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye siku ya leo katuamsha tukiwa hai na wazima, tumeweza kukutana hapa kutimiza wajibu wetu kikatiba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo na tunamuomba atuongoze kutenda haki na kukisaidia chama chetu katika malengo yake ya kuwatumikia wananchi wa Zanzibar. Ndugu zangu wajumbe, kikao hichi ni kikao cha kazi. Tumekutana hapa kutekeleza wajibu wetu, kazi na wajibu wa kamati maalum. 84D inasema kuleta mapendekezo kwa kamati kuu juu ya uteuzi wa wagombea ubunge na wawakilishi na wale wa viti maalum kwa upande wa Tanzania bara kwa upande mmoja na kwa Zanzibar kwa upande wa pili, kabla ya kamati kuu na kamati ya uongozi taifa kufanya uteuzi wa mwisho. Hilo ndio hasa ambalo limetuleta hapa. Tutalitekeleza hilo na naamini sote tutakitendea haki chama chetu na tutawatendea haki wanachama wetu bila ubaguzi, bila upendeleo, bila ya chuki. Mimi kama ndiye mwenyekiti nitalisimamia hilo sababu ndio wajibu wetu, lakini hayo tutayazungumza tukiingia katika ajenda kubwa ambalo nafikiri ni muhimu, Wazanzibari wanapenda kulisikia, ni kuhakikishia kwamba kikao hichi leo ni moja katika hatua kuelekea ushindi mkubwa wa Zanzibari Oktoba 29 inshallah. Tumepita katika mikondo na misukosuko mingi, lakini jambo moja ambalo tunajivunia ni msimamo imara wa Zanzibari kutaka mabadiliko katika nchi yao, na hilo limedhihirika.
Limedhihirika katika hatua nyingi, lakini karibuni limedhihirika wakati walipompokea mgombea wa chama chetu wa urais wa Zanzibar, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano na mgombea mwenza wake hapa Unguja na pia kisiwani Pemba. Na tunajua sote kwamba watawala hapa Zanzibar wameingia kiwewe tangu siku ya mapokezi, kwa sababu walidhani kwamba haya wanaoyafanya yatawavunja watu moyo na kuwakatisha tamaa watu wa ACT Wazalendo na Wazanzibari kwa jumla. Lakini mapokezi yale yamepeleka ujumbe kwamba Wazanzibari katika misheni yao hawajayumba na hawatoyumba. Nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wanachama wetu na Wazanzibari kwa jumla. Palifanywa maigizo ya mapokezi huko nyuma, lakini unaona mapokezi ya kulazimisha, ya kutumia vikosi na wafanyakazi kwa nguvu, na mapokezi ya hiari ya Wazanzibari wenyewe. Kwa hiyo tunawapongeza na kuwashukuru sana Wazanzibari, lakini pia kwa fursa hii ni washukuru sana viongozi wetu wa mikoa, wa majimbo, wa matawi na ngome za chama kwa kuhakikisha mapokezi yale yanafanikiwa na yanafana sana. Tunashukuru sana kwa Unguja na Pemba. Ujumbe wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wao wajiandae kuikabidhi serikali kwa ACT Wazalendo Oktoba 29. Na katika hili nje la pili, jana Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imetangaza kalenda ya shughuli za uchaguzi ikianzia na kutoa fomu za uteuzi, kuja katika uteuzi, siku ya uteuzi. Wanaoipenda nchi yao hawaliwafiki swala hili, na hawaliwafiki kwa sababu wanakumbuka jinsi hicho kinachoitwa kura ya mapema, ambacho kwa hakika ni wizi wa mapema, kiasi gani kilisababisha vurugu mpaka kusababisha mauaji ya watu wasio na hatia mwaka 2020. Sisi kama viongozi wa chama hichi, kama wazalendo wa Zanzibar, tumefanya wajibu wetu. Baada ya maafa yale ambayo yalifanya nchi nzima hii ikawa imeingia katika tension kubwa sana wakati wa uchaguzi uliopita, hata hao watawala waliolileta lile walikuwa hawana raha, hata baada ya kujitangaza walipojitangaza. Kilosababisha nchi ikatulia ni hatua ya kiongozi wetu mpendwa almarhum Maalim Seif kuongoza Wazanzibari, tukafanya maamuzi ya kurudi katika serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini wakati tunafanya maamuzi yale, palikuwa na makubaliano ambayo bahati mbaya sana Rais Hussein Mwinyi kaamua kuyapiga teke. Hakuwa muungwana hata kwa mtu ambaye ameshatangulia mbele ya haki. Waliokubaliana yote kayatia kapuni. Sababu moja katika waliokubaliana ilikuwa ni suala la marekebisho ya mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha yale yaliyotokea 2020 hayajirudii tena katika visiwa vyetu. Bahati mbaya kaonesha na kajianika mbele ya Wazanzibari na mbele ya ulimwengu kwamba si mtu muungwana wa kusimamia kauli zake. Sisi baada hapo mahali Mwenyezi Mungu kamkhitari, lakini tumefanya juhudi, tumeonana na yeye zaidi ya mara 6 kwa ujumbe mbalimbali ukiongozwa na viongozi mbalimbali. Aliunda kikosi kazi Zanzibar. Moja ya mapendekezo ya kikosi kazi yalikuwa ni marekebisho ya tume ya uchaguzi, yalizungumzia pia kura ya mapema kwamba anapaswa akae na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar walimalize hili jambo ambalo hakulifanya.
Tulipoona haya hayakufanyika, tukaenda hatua kubwa zaidi. Tumeonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara mbili, na yeye alikubaliana na sisi kwamba hili swala lilileta maafa na mambo matatu haya yarekebishwe: suala la kura ya mapema, suala la Wazanzibari walionyimwa vitambulisho vya Mzanzibari za ID ili waweze kuandikishwa, na suala la marekebisho ya sekretariat ya Tume ya Uchaguzi, hasa kwa mkurugenzi wa uchaguzi Faina, ambaye alikuwa ndo sababu kubwa ya maafa ya mwaka 2020. Kwa hivyo sisi tumefanya wajibu wetu. Wao kama wameshindwa kusimamia kauli zao, hayo si mapungufu yetu, ni udhaifu wao wao. Sasa tunajua ilipotangazwa masuala yamekuwa mengi, lakini niwakumbushe Wazanzibari kauli aliyoitoa mwenyekiti wetu wa chama taifa uwanja wa Tibirinzi Pemba, sababu tulikuwa tumeshaziona dalili aliposema kwamba suala hili tutalikabili sisi wenyewe kwa namna ambayo tutaiona inafaa. Kwa hivyo mimi nitumie fursa hii kuwaambia Wazanzibari watulie, suala hili sisi ni shughuli yetu, tutalikabili namna tutakavyoweza. Ukiwa huungwi mkono na watu, hata ukifanya nini, la kuvunda halina ubani, litatoa harufu mbaya na itabidi ulitoe tu ndani ya nyumba, sababu usipolitoa mzoga wake haukaliki, na mzoga huu waliotuletea tutawatoa nao CCM katika visiwa hivi inshallah. Kwa hivyo niwatake Wazanzibari watulie, viongozi wao bado tunafanya kazi, na ukifika wakati tutaelewana mwongozo wa kuchukua katika kulikabili hili. Lakini niwaambie kwamba wasijidanganye CCM kwamba labda kwa kufanya haya wanawavunja watu moyo, labda kwa kufanya haya wakadhani kwamba Wazanzibari watarudi nyuma katika kuitafuta nchi yao. Wazanzibari wana mission na hatutasimama mpaka mission yetu itimie inshallah. Na mission yetu ni mabadiliko katika nchi yetu. Kwa hivyo niseme hayo yanapaswa tuyatambue. Sisi ndio tumepewa dhamana kama kamati maalum kwa upande wa Zanzibar kusimamia miongozo ya sera na miongozo ya kisiasa katika shughuli za chama chetu. Kwa hivyo tunapofanya wajibu wetu huo kikatiba, tusisahau vile vile kwamba tuna kazi ya kutoa mwongozo wa kisiasa katika maeneo yetu mbalimbali tunayotoka Unguja na Pemba. Kubwa ni kuhakikisha kwamba chama chetu kinashinda na ushindi wetu unasimama, ili Wazanzibari waondokane na dhiki hizi za maisha ambazo zimeletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, waondokane na ufisadi ambao umekithiri, ambao kila mtu anaujua katika nchi hii, si siri, kila mtu anautambua. Waondokane na unyonge wa maisha, waondokane na vijana ambao wamewajalia katika majumba wakiwa hawana ajira. Yote haya yanatutegemea sisi ACT Wazalendo, na tuko tayari kutekeleza wajibu huo tukishirikiana na Wazanzibari, na tunaamini tarehe 29 Oktoba 2025 inshallah ni siku ya kuandika historia mpya katika visiwa vyetu inshallah. Tunashukuru tukiwashukuru tena viongozi wa upande wa pili na wanachama wao ambao na wao pia wameichoka serikali yao na utawala wao kwa ufisadi ambao umekithiri na ubinafsi, ambao wamekubali kufanya kazi na sisi na wanafanya kazi na sisi. Na niwahakikishie kwamba ndio maana katika hili tumebeba dhamana si ya chama chetu tu, dhamana ya Wazanzibari wote. Kwa hiyo mimi nawashukuru na kuwapongeza viongozi na wafuasi wa upande wa pili ambao wamesema kwamba kwa huyu na kwa utawala huu sisi tuko na nyinyi kuhakikisha kwamba Zanzibar tunainusuru mwaka huu 2025. Kwa hivyo niseme kwamba tuko hapa kwa kutekeleza kazi hiyo. Leo si siku ya hotuba, tulikuwa tunatoa salamu tu, na baada ya maelezo hayo niseme kwamba kikao hichi kiko wazi na tuendelee na shughuli zetu. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja kujumuika na sisi, naomba mwapigie makofi sana kwa kuja kujumuika na sisi katika shughuli ya ufunguzi, na baada ya hapo tutaomba watu wachie tuendelee na wajibu wetu. Tukimaliza bila shaka vikao vya maamuzi, sababu hapa sisi kazi yetu ni kupendekeza tu. Vikao vya maamuzi vikimaliza kazi yake tarehe 21 kesho kutwa, taarifa itatolewa Kwa wananchi kupitia kwa waandishi wa habari. Tunashukuru sana, asanteni sana. ACT Wazalendo, asante sana.